Kwa majina naitwa EN. Leo tunaendelea na stori yetu nzuri kabisa ya MERINA sehemu ya 5. MERINA anasema maisha yaliendelea. Baada ya huyu jamaa kurudia, alikuja akarudia tena, akarudia tena. Kwa hiyo mimi kilikuwa ni chakula chake kule porini. Ulikata mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mimi nikiwa nafanyiwaga hivyo vitu kila siku. Yaani haipiti siku tatu siku nne sijafanyiwa hicho kitu. Hiki kitu kiliniathiri kiakili kwa sababu nilikonda sana. Baba alikuwa ananipa dawa hii minyonyo hii mbegu zake, kama nina minyoo labda iishe, lakini hakuwahi kuniona kuwa mimi nimenenepa hata siku moja. Walijitahidi hata kunilisha vyakula at least niwe naachiwa chakula kinachoeleweka asubuhi, lakini bado nilikuwa nimekonda sana kwa sababu kazi ambayo nilikuwa naifanya kule ilikuwa ni ngumu. Huyu kaka ni wakaka wa vijijini, sio mkaka wa mjini. Kusema eti akifanya jambo anafanya sekunde ameacha. Ni mkaka aliyekuwa anafanya kama anafanya sijui na mdudu gani sijui. Yaani ni mtu ambaye yupo kwa muda mrefu, anafanya vitu kwa muda mrefu sana. Na hichi kitu kwa kinaniumiza sana mimi. Na ni mtu ambaye akiwa katika hiyo hali si mtu ambaye anaweza akamsikiliza mtu mwingine. Yaani hata kama umekaa vibaya au umegusa sehemu ambayo sio sahihi au umekandamiziwa sehemu ambayo sio sahihi, yeye kwake hajawahi fikiri kwamba kuna mtu anaumia. Hicho kitu yeye hajui. Yaani anajiangaliaga yeye tu. Ni mtu ambaye anatumia nguvu sana, anatumia mabavu sana. Yaani anaweza akakuvunja hata shingo. Sometimes anakuweka vitu style ambayo mtoto mdogo huwezi. Yeye kumbuka yeye ni mkubwa, lakini mtoto mdogo anakukalisha, unaenda kulalia bega. Lakini lile bega yeye kwa nguvu zake zote za miaka anaenda 19 sijui huko, anatumia nguvu zote kwa mtoto wa miaka midogo sana. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu, nilikuwa niko yani sijui nisemeje. Yaani nilikuwa ni mtu ambaye nimenyanyasika kwa namna hiyo kwa muda mrefu. Kwa hiyo nilikuwa sinenepi, nilikuwa na mazingira ambayo ilikuwa ni mabaya. Na vile nilivyokuwa nataka kumwambia baba kwamba sitaki kwenda kuchunga ng'ombe, babangu aliniambia wewe ni mvivu, hujui kulima, unataka kwenda wapi? Wewe chunga ng'ombe, na tutambia kwamba hutaki kuchunga ng'ombe, unataka kwenda wapi? Kwa sababu sisi kwenye familia yetu hakuna mtu hata mmoja alienda shule. Watu wote tulikuwa hatujawahi kwenda shule. Kwa hiyo tulienda hivyo, lakini siku moja zile hela ambazo alinipaga zamani sana, zinaenda karibu mwaka wa pili, zilikuwepo ziko ndani. Naangaliaga, naziacha, naangaliaga, naziacha. Siku moja akili yangu ikaniambia, utaendelea kuhangaika hivi mpaka lini? Yaani utaendelea kuteseka hivi mpaka lini? Huyu mkaka alinigeuza mimi kama nyama yake. Asiponiona na haha kama mbwa kichaa. Anataka mimi nikachunge. Hata siku za weekend ikitokea kaka zangu wanataka kwenda kusaidia, analazimisha mimi ndio nikachunge. Kwa hiyo niliona ni shida, nikaona haina haja kwa sababu sisomi sifanyi nini, heri mimi nifanyeje, nitoroke. Kwa hiyo siku moja nilipanga nikasema nikiona basi limepita, mimi nitatoroka, nitaenda kupotelea popote kwa sababu nina hela. Kwa hiyo MERINA anasema siku moja niliona basi usiku linapiga honi, nikatoka nikasimama barabarani, nikapanda kwenye lile basi, nikalipa nauli, nikaja mpaka mjini. Nilipofika mjini sikuwa na kwa kwenda, nilitembea tembea mtaani, nilitembea tembea mtaani. Jioni ilipofika nilikuwa sina kwa kwenda. Sielewi hata naenda wapi. Mkononi nilikuwa hapo nina hela, lakini sijui hata nanunuaje chakula nile. Naona tu watu wapo wengi wengi tu hata sielewelewi. Nikatafuta sehemu ilikuwa kuna pagare, nikalala. Lakini kwenye lile pagare usiku wa mida ya saa 6 ulivyofika kuna mtu alikuja. Kumbe ile sehemu kuna mtu huwa analala pale. Kwa hiyo yule mkaka alivyokuja akanikuta mimi, aliniuliza, wewe ni mtu? Mimi nikasema mimi ni mtu. Akasema kwa nini umelala hapa? Nikamwambia nimelala hapa kwa sababu sina sehemu ya kwenda. Akasema unaitwa nani? Nikamwelekeza mimi naitwa MERINA. Umetokea wapi? Nikamtajia nimetokea kijiji fulani. Umekuja kufanya nini? Nikamwambia sijui, mimi nimekuja tu, nimechoka tu kukaa wapi? Nyumbani, nataka nifanye hata kazi. Kazi gani? Nikamwambia mimi sijui, lakini nataka kufanya kazi zozote. Huyo kaka alisema sawa, mimi hii sehemu ni nyumba yangu. Yeye alisema ni nyumba yake, lakini ile jumba lilikuwa ni jumba la wazi pagale, ni mjini katikati ya jiji, lakini ni pagale, nyumba ambayo haijaisha, ambayo ni sehemu yangu. Sasa ili uwe na amani ya kulala hii sehemu, itabidi ufuate masharti ya hapa. Huyu kaka alisema nisogee pale tulale wote.
Nikamwambia mimi sitaki kulala na wewe, wewe lala hapo na mimi nitalala hapo, kwa sababu nilikuwa nimejikunyata, yani kwenye kona hivi nimeegemea ndo nimelala. Yeye alikuwa analatandika kabisa, na wakati nimeingia niliona kuna katapila sijui niseme tairi la gari. Ehe, lilikuwepo pale na kama kiroba, lakini sikufuatilia kwamba ilikuwa ni cha kazi gani. Mimi niona kile kiroba kama kichafu sana, mimi nikaenda nikajibanza sehemu ambapo palikuwa pamejificha vizuri kwenye kona. Kwa hiyo kaka alisema sogea, mimi nikawa nagoma, akanyanyuka akaanza kunifokea, akanitolea kisu kwamba nisogee pale nilale na yeye. Baada ya kutoa kisu ilibidi nisogee, kweli nilisogea, nikaenda pale nikalala. Nilivyolala naye alihitaji kufanya kile ambacho alikuwa anataka kufanya yeye. Basi alifanya hivyo alivyotaka yeye, alivyotaka kufanya yeye. Na huyu sikujua ulikuwa ni usiku, lakini nilitamani sana kama ingekuwa ni asubuhi nione alikuwa anafanya kutumia nini, kwa sababu tofauti mimi nimekuwa nikifanya hicho kitu kwa muda mrefu, naelewa kwa kule nyumbani yule alivyokuwa anafanya ilikuwaje, alikuwa ni mtu ambaye anatumia nguvu ndio, lakini nilikuwa najua kwamba huu ni mwili wa binadamu, ni nyama, lakini huyu mtu design nilichokuwa nakisikia ilikuwa ni kama miti. Yaani kama mtu anatumia miti, si kama kuna mtu anaelewa, yani kama kuna mtu amechukua mti ule wa kusukumia chapati ndio anautumia. Nikawa natamani sana kama ningeona, kwani hiki ni kitu gani? Mbona mimi sikuona vitu vya ajabu hivi? Lakini huyu kaka na yeye alifanya hicho alikuwa anataka kukifanya. Asubuhi nilivyoamka huyu kaka mimi sikumuona. Ni kwa sababu mimi baada ya yeye kumaliza pale mimi nililala. Baada ya asubuhi kuamka sikumuona mtu yoyote. Mimi niliamka nikaenda nikatembea tembea, sijaoga sijafanya chochote kile, nikatembea tembea nikatembea tembea, nikaomba chakula wakanipa nikala. Sehemu nyingine tena nikaenda nikanunua kwa sababu nilikuwa nina hela imebaki kidogo, nikala, nikazula zula. Jioni tena imefika ikabidi nirudi pale pale. Niliporudi pale pale nikalala, imefika mpaka saa 6 huyu kaka sikumuona. Asubuhi kumekucha sikumuona mtu. Siku ya pili tena nilizurura zurura, nikaenda huku na huku, nikaomba, nikaenda masokoni, naomba ndizi wananipa nakula. Jioni nilivyorudi kulala pale pale, huyu kaka mpaka saa 5 usiku sikumuona. Lakini ilivyofika majira ya saa 8 hivi usiku nilimuona huyu kaka alikuwa akiingia, na hakuingia peke yake, alikuwa na wenzie wawili. Huyu kaka alikuwa ameongozana na wenzie wawili. Baada ya kufika amewaambia yeye, niwaambia ngoma hiyo hapo. Kwa hiyo hawa kaka na wenyewe walisema, binti, hii ni sehemu ya watu bwana, unalala hili jengo la watu bwana. Kwa hiyo kama unakubali kulala na hili jengo la watu, nadhani system naijua, hebu njoo sogea hapa. Kwa hiyo na wenyewe walihitaji kufanya na mimi kama wenzao walivyofanya juzi yake, na mimi sikuwa na namna, kwa sababu watu walikuja sasa hivi walikuwa ni manjemba sana. Kwa hiyo nilienda wakafanya vile ambavyo wao walikuwa wanataka kufanya, na niliwacha, sikutaka hata kulia, yaani nilikuwa nimenyamaza tu kimya. Niliacha tu kimya, nikawa najiuliza sasa hapa nafanyeje? Yaani nikisema nianze kulia namlilia nani usiku kama huu? Kwa hiyo ibidi ninyamaze. Kwa alienda wa kwanza, wa pili, wa tatu, tena kwa force. Sio tu kwamba anafanya kama anafanya na mtu mzima, yaani kama anafanya na mtu ambaye sijui hana roho, sijui ana nini, lakini ibidi tu ninyamaze kwa kuwa sikuwa na namna. Siku moja, Merina anasema, siku moja